Wakulima katika eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, wameanzisha makundi ya kuwasaidia kupata mafunzo ya mbinu za kisasa ya mikopo katika mojawapo ya mikakati ya kuzalisha chakula cha kutosha. Wakaazi wanataka serikali ya kaunti kuwaajiri maafisa wa vyama vya ushirika mashinani ili kuwasaidia kuafikia malengo yao. Collins Shitiabai anaarifu mengi.
Japo anakabiliwa na udogo wa ardhi, Mama Christine Khaemba anafuga ng'ombe wa gredi ambao wanamsaidia kupata mapato. Angalau ni mkulima tajika katika eneo hili la Kiminini, na weledi wake umetokana na kujifunza mtandaoni pamoja na kupata uhusia wa kundi lake la ushirika ambalo yeye ni mwanachama.
Umbali huu SACCO imekuwa ya msaada kwa sababu pesa nilizotoa kwa SACCO ndizo zimeni enable hii herd kufanana hivi.
Hatua chache, Henry Wafula ni sonara, lakini hapa katika nyumba yake anafuga vifaranga, biashara iliyomfanya mkewe kuacha kazi ya kufunza na kumwajiri, kwani wao hupata faida ya shilingi 40,000 kila mwezi. Na hapa wanataka mafunzo zaidi kutoka kwa maafisa wa nyanjani.
So inanilisha, inasafu vizuri. Huyu mke wangu alikuwa anafundisha kwa shule anapata 4,000 kwa mwezi. Sasa tukakombea 4,000 kwa mwezi na hapa 3 weeks we can afford 46,000. Akawacha hiyo kazi. Sasa hii tunafanya tu, tumechiandika tu hapa vile mnaona.
Henry na Christine wanatoa wito kwa wenzao vijijini kujiunga nao ili kupanua kilimo katika mradi unaofadhiliwa na serikali ya kaunti. Waziri wa kilimo kaunti ya Trans Nzoia Phanice Khatundi akisema serikali inapania kusambaza huduma hiyo katika wadi 20 kaunti ya Trans Nzoia.
Mimi ni fundi wa kujenga nyumba. Kwa hivyo nimefanya hii kazi kwa miaka 10, lakini ukiniuliza nimefanya nini kwa hizo pesa siwezi kuambia. Lakini kwa hii tangu ningie tu Farmers Sacco na nikanunua incubator. Saa hii incubator nimekodesha shamba eka moja. So hii kazi ya mjengo nafanya tu kwa saa hii kwa sababu bado tuna.
Nimefaidika kwa njia hiyo. Ikikalve ilikuwa inanipatia 25 liters a day na kamua mara tatu. Kupitia kwa hiyo mauzo ya maziwa niko na uwezo wa kulipa loan.
Kama county, what we have done is one, sensitizing the farmers kwa mambo ya inclusion grant na matching grant, ambapo hapa hivi mambo ya inclusion grant ni ile initial stages za sensitization na setting up ofisi ili wakulima waweze kuweza kujua mambo ya SACCO na who are the beneficiaries.
Idara ya kilimo kaunti ya Trans Nzoia inasema ni rahisi kwa wakulima kupata mikopo, mafunzo na mapato ya juu iwapo watajiunga na vyama vya ushirika na kutembeleana wenyewe kwa wenyewe.
So baada ya hii inclusion grant ambayo SACCO inatoa 100,000 na county ina support na 900,000. So where member registration ikiendelea out of their savings, sasa ndio tumewapatia ile room ya kuweza kufanya mikopo kwa wakulima wengine.
Inabainika kuwa wakulima wengi hukosa kupata mafunzo muhimu ya kilimo biashara, hivyo kukosa kupata faida kutokana na ukulima. Mradi huu wa serikali NAV CDP ukipania kufunza makundi zaidi mbinu za kisasa za kilimo.
Ndio matunda wanayovuna baada ya kujiunga na vyama vya ushirika ili kusalia katika ulingo wa kilimo na kuzalisha chakula cha kutosha katika taifa hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.